Gentlemen, hit them up with this one.
Ni risali moja baada ya waliokuwa wapenzi Yana Arieva pamoja na Svyatoslav Farzin kufunga ndoa, na hapo ndipo taifa lao la Ukraine kuvamiwa na wao wakaamua kuungana na jeshi kulipigania taifa lao dhidi ya Russia. Kapo hii walipaswa kufunga ndoa mwezi Mei mwaka huu 2022, lakini ilibidi kubadili tarehe na kufanya hivyo mapema wiki iliyopita kutokana na vuguvugu lililokuwepo kati ya taifa lao pamoja na Urusi mpaka kuvamiwa na wao pia kuingia vitani. Walipofanyiwa mahojiano na CNN, wanandoa hao wakiwa wamevalia sare za kijeshi huku wakiwa wameshikilia silaha za kivita, wameeleza ambavyo HONEYMOON yao imekuwa, yani kuishi sehemu za maficho huku wakiwa na silaha kupambana na Urusi ambao wamevamia ardhi yao. Wanandoa hao wanasema kuwa hakuna kati yao ambaye anasema labda watashindwa ama kuuawa, ila kila mmoja anaamini watashinda. Hii ni swala muda tu, na kuwa wana furaha sana kuona umati mkubwa wa Ukraine wakiwa pamoja tayari kupambana na kuua kwa yeyote ambaye atavamia ardhi yao, na kuwa hawana shaka lazima watashinda. Farzin ambaye ni mume, yeye alizaliwa eneo liitwalo Lviv magharibi huko Ukraine, anasema watu wote wa Ukraine wanataka kuwa huru na wapo tayari kupambana kwa ajili ya uhuru. Amesema kuingia vitani ni kitu ambacho ana wasiwasi nacho juu ya familia yake na hata wazazi wake na dada zake, lakini lazima afanye kila njia kuwalinda. Arieva ambaye ndo mke anasema kuwa maisha walionao kwa sasa ni tofauti, lakini ndo maisha ya watu wanataniana na kucheka, kitu ambacho kinawatia moyo na kuwa ni maisha mengine ambayo yamebadilika baada tu ya vita. Pia wanatoa msisitizo toka kwa mataifa makubwa kuwapa msaada wa kifedha, vyakula na silaha pamoja na misaada ya vifaa vya kitabibu na kuomba vikwazo kuongezwa zaidi dhidi ya Urusi. Farzin anatumaini muda utafika ambao atajumuika tena na ndugu zake, jamaa pamoja na marafiki na kupata vilaji na kuwa vita itaisha wakiwa wameshinda. Ameongeza kuwa kila mmoja ulimwenguni atambue, ikiwemo Warusi pamoja na wananchi wao Ukraine wanapambana kwa ajili ya uhuru wa dunia nzima. Habari hii imetoka CNN. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.